Mistake, mistake, mistake.
Aziza, Aziza, we Aziza. Abe. Wewe, wewe, hii nyumba imekuwa kubwa mno mpaka unisikie, si ndio?
Hapana.
Ninapokuita kwamba huu unisikie.
Nilikuwa nataka.
Wewe, kisha kwambia nikuongelesha sitaki unijibu, unyamaze kimya. Umenisikia? Ulikuwa unataka kurudi kwenu? Umepamisi eh? Umepamisi huko kijijini kwenu? Ulikuja hapa nikikuita wewe uko tu hivi, si ndio? Huko jikoni unafanya kazi eh?
Alafu na nyie ndo wachawi, mnazuia zuia nisifanye mambo yangu. Wakati nyie ndo kila kitu mnazuia nisifanye mambo yangu. Nyie ndo wachawi, nimeshawaona.
Unakumbuka jana ulichokifanya? Sasa nataka nikuambie leo nina mgeni wangu anakuja. Ule utopolo ulionifanyia jana kunipikia vyakula vya ajabu ajabu, na juisi kubrand sijui umeweka matakataka gani. Urudie leo. Leo kuna mgeni wangu anaitana leo. Sasa kwa taarifa yako, wewe naona umemiss kwenda kijijini. Sasa kanipikia utopolo ulionipikia jana kwenu. Yaani leo huyo mgeni akija akila hicho chakula akiniambia hakina ladha, hakina yaani utazikuta mariboro nje. Yaani utazikuta nje na hata nauli sitakupa mtoto wa kike, umenisikia? Sitakupa hata mia, utaenda kijijini kwenu na miguu, maana mimi sikukuleta mjini. Huyo aliyokuleta utampigia simu akuje akuchukue. Upo? Tunaelewana vizuri? Unanisikiliza? Aya, jikoni. Unanyanyuka unaendaje?
Da, afadhali. Leo bosi hayupo. Afadhali nije nichukue simu yangu.
Katekwa na mapenzi, kaisahau familia, sijui nilifeli wapi, ukaingia ushenzi, kafanyaga mistake, kaisahau familia. Wife alikesha napiga namba yangu, haipatikani, alikuja mpaka
Baby, usiondoke, nakupenda sana. Wanasema mimi sifanikiwi. Hakuna wa kunizuia. Nikiwa na baby wangu hakuna wa kunizuia, si ndio baby?
Wewe, wewe, wewe.
Dada vipi?
Eh, kumbe nawe ni mlevi.
Masharti ya hii nyumba uifahamu? Uifahamu? Umeisahau? Aya, jikoni.
ile nafika tauni.
Mwenipenda au? Mimi sikupendi. Mimi nampenda mpenzi wangu huyu hapa. Huyu ndo mpenzi wangu. Yeye ndo kila kitu.
Na zile nguo umebadilisha saa ngapi?
Sitaki kujua. Mpenzi wangu ndo anatakiwa ajue, sio wewe.
Yaani ningejua hata ile hela ningeichukua.
Bora Nipata simu yangu maana nilikuwa nimemiss sana mke wangu.
Ile nafika tauni, mambo yakawa mengi.
I say, huyu nani tena huyu?
Yes, naita. Pokea basi mke wangu, pokea.
Mume wangu, Mungu asante.
Tena.
Jamani, mbona tena mikosi?
Haipatikani kivipi? Hebu tena. Ah, simu ita tu sasa hivi hivi. Hebu tena. Mke wangu nimekumisi unajua. Bosi wangu huyo. Sasa kweli uishi hisia.
Wifi alikesha napiga namba yangu haipatikani.
Yaani mara hii nimepigiwa, sasa hivi tena mtu hapatikani. I say. Hizi shida ni kwangu. Labda atanipigia tena, hebu ngoja nisubiri.
Karibu Mrs. Ramdi.
Asante rafiki yangu.
Za huko kwenu.
Salama.
Mmetususa.
Safi jamani, madam.
Safi za kwenu.
Naona umejipata.
Kawaida mwenzangu mjini kuhangaika.
Ni vikoba tu au kuna kingine? Eh?
Kingine nini shoga yangu?
Wacha basi nasikia joto.
Ah, ngoja nitaai watu.
Ah, nipigia.
Aziza, Aziza. Vipi? Vipi huko jikoni maandalizi? Uwache basi usiku. Umletee na ile juice basi kama umeshaipenda.
Eh,
Ah.
haya baadaye. Haya, nitapitia hapo basi. Haya sawa. Eh, wewe na wewe, haya poa.
Nipe za habari.
Niambie madam.
Poa. Habari za huko kwenu?
Kwetu wazima tu.
Leo ndo mmetukumbuka.
Eh, yani kuna kitu kinanichanganya mimi, yani hata sielewi kwenye kile kikundi. Hivi unajua juzi Jumatano ya mwisho tukienda kwenye kikoba, unajua nilipeleka fomu nikawa nataka mkopo. Yana ni jamani,
Ya kwako shoga yangu.
jamani nimeshiba. Yaani huko nilipotoka, yaani nimeshiba vituma pale vimejaa full. Eh, asante mashoga.
Kwa hiyo kula kwangu haramu au?
Ah, wewe mwenyewe kwangu ukija huyu unataka mimi nile kwako, mimi nishashiba mwenzangu. Hapa mimi nimekuja tu tujadili swala moja la kikoba, alafu Jumapili namba nikualike kwangu dina. Sisi utakuja? Sema na wewe. Jumapili ndio mama mitoko. Nitaomba tu uje bana Jumapili shoga yangu na kualika dina.
Nitajitahidi.
Naandaa chakula kizuri kwa ajili yako. Ile swala la kikoba na sisi kumalizia kule, maana hapa nilipo hii simu hii naona ishaanza kunitatiza. Ngoja nimwahi huyu. Asante kwa juisi rafiki yangu.
Haya, nashukuru kwa kuja kutusalimia. Umekataa kula, umekataa vinywaji, umeandaliwa vizuri.
Amna bana. Amna bana, usio kasahau eh. Jumapili jamani, nakualika dina nyumbani kwangu.
Hamna shida, utanikumbusha.
Haya, asante.
Haya, wasalimie.
Kuja nimwahi huyu.
Nimesahau he, shoga yangu vipi?
Eh, Nini tena?
Ule mdanga wako mmeachana bado mpo naye?
Wewe na wewe unakumbuka vitu vya kale. Ai, unajua sasa tunaga muda wa kuweka kambi. Sisi wazungu bana.
Haya bwana,
Haya bana. Mimi ndio zangu mimi.
haya wasalimie. Haya, msalimie na uliompata mpya kama hamna kambi siku hizi.
Haya.
Ilinafika tauni, mambo yakawa mengi, katekwa na mapenzi, kaisahau familia, sijui nilifeli wapi, ukaingia ushenzi, kafanyaga mistake, kaisahau familia.
Wewe basi, unashtuka shtuka ni una kipato au? Tunaona ni juisi.
Lakini dada,
Wewe
nachambua mchele na mboga dada yangu,
sema nisikilize. Hapa ni kwangu ni kwako.
ni kwako.
Sasa nyanyua miguu. Fanya nini?
Ah, sasa niache kipi?
Ilinafika tauni, mambo yakawa mengi, katekwa na mapenzi, kaisahau familia, sijui nilifeli wapi, ukaingia ushenzi. Ilinafika tauni, mambo yakawa mengi, katekwa na mapenzi, kaisahau familia.
Karibu mwaya, Madam Miss. Hapa ni nyumbani kwangu kama unavyopaona. Ndio maana nikwambia shughuli yangu napenda nyumbani kama kwako.
Asante, nimeshakaribia.
Karibu mwaya. Yaani nimechoka na hisi kuumwa hata simu.
Nini shida shoga?
Wapi na mawazo tu sina hela. Kikoba kuna nichanganya nikaa nawaza hapa.
Mm.
Robati, Robati,
Naam.
wa Robati, Robati.
Naam dada. Ah, shikamoo.
Salamu za nini kijana? Mambo
Poa.
Hivi wewe hujui kilichokuleta huku?
Nafahamu.
Hujaona mgeni? Unashindwa kujiongeza au kila kitu nikwambie? Kujishughulisha. Na mtikisia nani kichwa chako kama kenge? Jiongeze, kaleta juisi huko. Maana nilikuwa mpaka nisikie kichefuchefu.
Sawa dada.
Na uko na wewe. Niambie shoga yangu.
salama.
Yaani umeona ile gube gube. Yaani bani mimi Mungu tu anisamehe tu kwa kweli. Sijui kama na mimi nitaweza kuzaa mtoto kama huyu. Eh,
Kwa nini? Mbona kijana handsome umempata wapi shoga yangu?
anaweza yupi? Yaani hivi mjini mzima kote jamani kweli aisee jamani Lucy na wewe umeshanichoka.
Hujaona hesabu mzee keke?
Shoga yangu, labda macho yako tu ndio. Mbona kijana watu handsome tu.
Ushanichoka nakwambia wewe. Mtu mwenyewe ametoka kijijini huko Mtoroko ndani ndani huko.
Mtwara shoga yangu, si ndo kuna mahandsome huko walipotokea kina Harmonize jamani.
Wapi? Umenichoka.
Kweli mbona handsome tu.
Hamna cha uwenza wala cha nini, nimempendezesha tu siku mbili tatu.
Ah, lakini mzuri. Ah, asante kakaangu. Ubarikiwe.
Umuone. Mtu mwenyewe mrefu anataka aone kesho, nampeleka wapi?
Ah, wanaume warefu shoga yangu si ndo wazuri.
Wa nini? Mrefu wote wanampeleka wapi? Andole shida hapa. Yeye aniufuge, ale anenepe, akaenda kwa kijijini kwao aenda akaoshe maboya.
Nilienda tauni, mambo yakawa mengi, katekwa na mapenzi, kaisahau familia, sijui nilifeli wapi, ukaingia ushenzi, kafanyaga mistake, kaisahau familia.
Mistake, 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 mistake.